Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Tulianza vizuri, tukaweza tukadominate mchezo baada ya kwenda goli moja juu, tuka lose concentration na wenzetu wakaweza kucapitalize kwenye hicho na vile vile unaona jukwaa lika motivate timu pinzani na vile vile tuka concentrate goli la pili kizembe. Ndio hivyo first half, second half tukarudi vizuri, tukaweza kudominate mchezo, tukaweza kurudisha. Nadhani mchezo ulikuwa tushaukamata. Mistake moja ndogo tena katikati ya uwanja ikatukosti kwenye nani, lakini ndio mpira. Of course tulipoteza pointi 3. Sio mwisho wa dunia, tunaendelea, tuna mechi nyingine mbele, kwa hiyo tutaendelea kupambana. Na title is over, pointi nadhani 10, 11. Kwa hiyo tuangalie tu tuweze tujaribu kumaliza high as possible in the league. Na goli unaweza kumlaumu kipa, lakini kila kitu kinaanza somewhere. Kuna mistake moja James kataka kufanya, mistake ya pili ikaja kwa Bryson kwenda kuwin mpira, mistake ya tatu maybe goalkeeper could have done better, lakini ndio kazi ya mpira, mwenzako unafanya mistake wana capitalize, kwa hiyo tuna accept, tunaenda mbele. Nadhani ni tu tulipoteza concentration, tuliweza kuikamata mechi na wenzetu kidogo nadhani wamezidi kidogo experience, wakiwa na mpira wanakuwa na utulivu. Kwa hiyo lakini inabidi tujifunze kutoka kwa hizi mistake, tunajua zimetukosti leo, kwa hiyo inabidi tuendelee kuzifanyia kazi, maana kama hii pattern inajirudia rudia sana. Kwa hiyo na the only way to solve ni mazoezini. Tuko very disappointed. Ni mechi ambayo tulikuwa tunataka tuchukue point 3 kwa sababu tutapunguza tunaoshindana naye. Tumeshindwa, tunahitaji support yao. Hii ndio mpira, hatuwezi tukashinda mechi kila siku. Nadhani tulikuwa kwenye form nzuri, tumeweza kushinda mechi 8 mfululizo, tukadraw 2, tumepoteza. Kwa hiyo ukiangalia in the long term form iko nzuri, lakini lazima tuwe better kwenye mechi kama hizi kuweza kuzimaliza. Okay, swali la kwanza, tume mechi 3, tuna pointi 2. Of course for Azam is not good enough. Kuna standard tuna seti ambaye tunataka tuwe competitive. Kwa hiyo today we were not good enough. Na swala la Mbombo ndio maamuzi yetu ya makocha. Tuna decide ile nani wataanza. Uje sometimes wenyewe watu wa nje mnafikiri tu kwa vile huyu striker akicheza atafunga. Mechi iliyopita alianza hakufunga. Tunafikiria more about the team not individuality. Kwa hiyo na hakika Mbombo atapata chance nyingine atafunga tu, lakini tuna focus more kwenye timu.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.